Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa, hii Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Jambo kubwa ambalo kaka yetu Diamond Platnumz ameweza kulifanya hivi karibuni mpaka kupelekea watu wengi kuweza kuacha midomo wazi ni baada ya kuweza kufunguka kwamba yeye hajaweza kuoa mwanamke mwingine zaidi ya bibie Zuchu. Sasa leo hii amekuja kuweza kumjibu Zari kwa yale yote ambayo aliyokuwa ameyaongea, na pia tuliweza kuona Zuchu aliweza kuvujisha meseji za Zari pamoja na voice note za bibi Zari akimtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii bwana Diamond amekuja kuweza kuweka hili sawa, ili mradi kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa. Na leo hii bwana mkubwa huyu aliweza kufunguka na akisema kwamba ninashangaa sana wanawake ambao niliweza kuwaacha walikuwa hawaioni thamani yangu kwa kipindi hicho. Sasa hivi naona wanaijua sasa thamani yangu. Hivi nyie wanawake huwa mna vitu gani ambavyo mnavyoviwaza kwenye akili yenu? Just imagine unampatia mwanamke kila anachokitaka katika maisha yake, lakini bado anaendelea kukusaliti. Na pia kibaya zaidi, unamfanyia maendeleo mengi na kumtengenezea maisha mazuri pamoja na familia kiujumla, lakini yeye bado anakuona si mtu mzuri kwake na hauna mamlaka yoyote katika maisha yake. Huwa naumia sana kuweza kuona mwanamke ambaye ninamthamini katika maisha yangu leo hii ananizalilisha na kunifanya sina akili. Hili jambo kwa upande wangu linaniumiza sana, na leo hii nimekuja hapa kuweza kuliweka sawa ili kila mtu aweze kujua kwamba mimi na Zari tulishamalizana kitambo, hivyo kila mtu anatakiwa kuweza kujua hamsini zake. Unatakiwa kuweza kuacha kila kitu ambacho ulichoweza kunifanyia kipindi cha nyuma, hivyo na kwa wakati huu mimi ni mume wa mtu na unatakiwa kuweza kuona mipaka. Kama kuna changamoto yoyote kuhusiana na watoto, ni vyema ukampigia mama yangu mzazi ambaye ni Mama Dangote, nafikiri atakusaidia. Kama kuna kitu ambacho atashindwa kukusaidia, mimi atanipigia simu na kunijulisha, tutaweza kulisolve. Lakini masuala ya kupigiana simu na kuvunjiana ndoa kwa upande wangu sitaki kabisa kuweza kulisikia, na pia ni vyema ukakaa mbali kabisa na mahusiano yangu. Mara zote umekuwa ukitoa ushauri kwa Zuchu na kuweza kumpatia maonyo, kumwambia kwamba mahusiano hayo hayatodumu, yatavunjika, kwani mimi namchezea. Kiukweli huwa naumia sana kuweza kuona hizi taharuki ambazo unazozileta mitandaoni. Licha ya yote, Zuchu amekuwa mtu ambaye wa kukusikiliza na kukupuuza, lakini kwa upande wako wewe kama mwanamke mtu mzima umeshindwa kabisa kuweza kujiongeza, lakini ukawa unaendelea kumtumia vimeseji ambavyo yeye binafsi mwenzako huwa anazipuuza. Hivyo ni vyema ukakaa mbali kabisa na mwanamke wangu pamoja na familia yangu, kwani wewe ndiye sababisho kubwa la mimi kuweza kumdharau mama yangu kwa kipindi hicho cha nyuma. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kutaradadi huko mitandaoni. Hivyo ni kusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.